Video.
Sikiliza rekodi tena. Alright, ni kipindi kingine tena safi tena bomba kabisa ambacho ni kipindi cha matangazo. Sasa kabla tujaendelea zaidi, sasa labda moja, ngoja nijaribu kuwatangazia matangazo baadhi ya watu ambao wana ni mdoo wadhamini wa hiki kipindi wanafanya tunazidi kuwepo mpaka leo hapa hivi.
Yakinyumisha bufa.
Nini. Yupo Fide ambaye anafanya kazi za ufundi ujenzi na nini ufundi ujenzi kuanzia msingi hadi boma, na anapiga lipo nyumba kama kawaida, kupaka rangi na nini, makenopi, mahachi, kila kitu wako vizuri kabisa. Lakini bila kusahau kuna mamake mzazi naye pale mitaa Nyambogo Masumbo pale wanauzia nyanya nini, dagaa, kila kitu. Ukifika pale bwana, fika pale utakupata dagaa safi kabisa, pata mkaa kupikia, mafuta na nini, kila kitu, yani wako fresh. Lakini bila kusahau baba mzazi nini, yupo babake mdogo anaitwa Adamu pale Kahama nini, naye anafanya kazi kama kawaida.
Kunyumisha bufa gari.
Basi ukitaka kutafuta kwenye 078 nini, simu yao wanapatikana kama kawaida, au tembelea page yao ya Instagram, WhatsApp na Facebook wanapatikana kama kawaida. Why now sasa ni kipindi fulani ambapo unamsikiliza Fide mwenyewe na kazi zake kijinadi kama kawaida. Dogo hapo unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Fide Michael.
Fide Michael. Fide Michael, wewe unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Uko ya unasikia mwenyewe kabisa Fide Michael anasema yuko darasa la pili na ni mwanafunzi kweli wa darasa la pili, yuko vizuri darasani, anazijua a hiyo si ndio hivyo? Ya pia. Akina Joshua wao wanafanya kazi gani?
Na wenyewe wanasomaga shule yao.
Ah, unaona shule yao nao kwa darasa la pili. Ya kama kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji ama msikilizaji ambaye unazidi kusikiliza kuanzia mida ile ya saa 4 mpaka sasa hivi saa 10 na nini, imetupa masikio yako na nini. Hawa ni watoto ambao tulikuwa tunawasikiliza, na mimi ni mtangazaji wako anaitwa Emmanuel Marco kutoka hapa hapa mitaani. Basi usiogope wala usiondoke, tuko pamoja, tupate wadhamini kidogo.
Kunyumisha hapa bufa video.
Sikiliza rekodi tena. Alright, ni kipindi kingine tena safi tena bomba kabisa ambacho ni kipindi cha matangazo. Sasa kabla tujaendelea zaidi, sasa labda moja, ngoja nijaribu kuwatangazia matangazo baadhi ya watu ambao wana ni mdoo wadhamini wa hiki kipindi wanafanya tunazidi kuwepo mpaka leo hapa hivi nini.
Yakinyumisha bufa.
Yupo Fide ambaye anafanya kazi za ufundi ujenzi na nini ufundi ujenzi kuanzia msingi hadi boma, na anapiga lipo nyumba kama kawaida, kupaka rangi na nini, makenopi, mahachi, kila kitu wako vizuri kabisa. Lakini bila kusahau kuna mamake mzazi naye pale mitaa Nyambogo Masumbo pale wanauzia nyanya nini, dagaa, kila kitu. Ukifika pale bwana, fika pale utakupata dagaa safi kabisa, pata mkaa kupikia, mafuta na nini, kila kitu, yani wako fresh. Lakini bila kusahau baba mzazi nini, yupo babake mdogo anaitwa Adamu pale Kahama nini, naye anafanya kazi kama kawaida.
Kunyumisha bufa gari.
Basi ukitaka kutafuta kwenye 078 nini, simu yao wanapatikana kama kawaida, au tembelea page yao ya Instagram, WhatsApp na Facebook wanapatikana kama kawaida. Why now sasa ni kipindi fulani ambapo unamsikiliza Fide mwenyewe na kazi zake kijinadi kama kawaida. Dogo hapo unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Fide Michael.
Fide Michael. Fide Michael, wewe unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Uko ya unasikia mwenyewe kabisa Fide Michael anasema yuko darasa la pili na ni mwanafunzi kweli wa darasa la pili, yuko vizuri darasani, anazijua a hiyo si ndio hivyo? Ya pia. Akina Joshua wao wanafanya kazi gani?
Na wenyewe wanasomaga shule yao.
Ah, unaona shule yao nao kwa darasa la pili. Ya kama kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji ama msikilizaji ambaye unazidi kusikiliza kuanzia mida ile ya saa 4 mpaka sasa hivi saa 10 na nini, imetupa masikio yako na nini. Hawa ni watoto.